Aliyewahi kuwa mwanamuziki wa Bongo Flava Vanessa Mdee ana trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na interview ama mahojiano ambayo ameyafanya kupitia Clouds FM katika kipindi cha Gospel Tracks. Sasa Vanessa Mdee alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake sasa hivi na ya zamani. Sasa hivi Vanessa Mdee anaishi huko nchini Marekani na tayari kwa maelezo yake ni kwamba ameolewa na Rotimi na wana watoto wawili. Sasa amezungumza mambo mengi ikiwamo kuokoka kwake. Sasa hivi yeye ameokoka, ni mtumishi mzuri wa Mungu na hivyo sasa yeye amewahi kuwa katika industry ya muziki kwa kipindi kirefu sana na ana uzoefu na mambo mengi. Miongoni mwa jambo ambalo aliulizwa ni kutolea comment kuhusiana na industry ya muziki wa Tanzania sasa hivi. Jibu lake ndo limefanya mimi nikuletee story hii hapa. Anasema kwamba wanamuziki wengi au wadau wa muziki huwa wanatumia maagano ya kishetani kwenye mziki. Sitaki niseme maneno mengi sana, msikilize yeye huyu hapa akiwa anaelezea vile ambavyo maagano huwa yanafanyika kwenye mziki, na anasema pia iliwahi kumtokea yeye alipokuwa anataka kufanya kazi na mtu fulani, aliambiwa kwamba baada ya kutoa tu kazi lazima hiyo kazi ipelekwe kwa mganga wa kienyeji. Sasa msikilize hapa akiwa anazungumzia kuhusiana na hilo sakata.
Industry ya mziki ina changamoto moja ambayo watu, okay, a big issue of demonic, it's very demonic. Umeona industry ya mziki inakuwa no, watu wanatumia miungu sana, miungu. Umeona watu wanatumia miungu na sijui unanielewa nikisema hivyo.
Ritual.
The music industry is very ritualistic. Yes, it is. Mbona unashtuka kama ni nakupa habari mpya?
You have the experience. I've never been musician.
Okay. So from experience, I'll tell you that the music industry is very, very demonic.
Lakini pia aliulizwa kuhusiana na kurejea kwenye mziki kama ambao alikuwa anaufanya, amekataa kabisa. Labda gospel ikitokea Mungu ametaka huko mbeleni, basi anaweza kuja kufanya. Msikilize alafu utadondosha komenti yako hapo.
Kiukweli mimi sidhani kama nitarudi kwenye industry ya mziki wa secular music. No, I don't think so at all.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.